Nikukaribishe sana sehemu hii ya pili ya simulizi yetu Mjumbe. Mtunzi wa simulizi hii ni Isaac Kanyankole, anayepatikana kwa nambari za simu 0625915000. Imeandaliwa na kuletwa kwako na Simulizi Mix Entertainment na kusimuliwa nami Fetty Divah. Tunaopatikana kwa nambari za simu 0712 50 51 63. Subscribe YouTube channel yetu Simulizi Mix, lakini pia tufollow Instagram @simulizimix. Ilipoishia, mama alijaribu kumsihi mwenye nyumba alionekana wazi kucharuka, lakini mwenye nyumba huyo hakuweza kusikiliza kitu chochote kutoka kwa mama. Kila mtu alizingira sehemu hiyo na kututazama sisi. Siku hiyo tulionekana waigizaji. Atuendelee. Kila mtu alionekana kuongea la kwake, na baadhi ya watu walionekana kucheka huku akipeana mikono yao. Sikujali hilo, japo niliona sisi tuko kwenye dunia ya pekee yetu, maana kila siku ilionekana kuwa ni mikosi kwetu. Cha kushangaza, baba alitoka katika sehemu hiyo kwa spidi huku akionekana kuchanganyikiwa. Po! Kishindo kilisikika sehemu ambayo baba alikuwa amekimbilia. La haula! Baba alikuwa amegongwa na gari, mwili wake haukutamanika kutazamwa mara mbili, maana utumbo ulikuwa umetoka nje, kichwa kilikuwa kimefumuka. Mama baada ya kufika na kuona baba amefariki, hakuweza kuamini kilichokuwa kimetokea, bali aliweza kushika kichwa huku akiwa ananyong'onyea taratibu sana, na hatimaye alizirai. Watu walianza kumsaidia na kunisaidia mimi kuanza kumpepea. Wadogo zangu nao walikuwa wakilia. Siku ile katu siwezi kuisahau katika maisha yangu. Niliweza kupoteza baba yangu kwa njia ya kutatanisha, na hata mama yangu alipooza miguu, hivyo hakuweza kutembea wala kujitikisa. Mwenye nyumba baada ya kuona matukio hayo aliweza kutupa chumba bure tuweze kuwa tunaishi humo bure. Wanangu, nawapenda sana. Sikutaka niwe hivi leo, ila hata kama nikifa leo hii, mpendane, maana najua sitokaa. Mama aliongea huku akiwa anatokwa na machozi. Mama, usiseme hivyo mama, tunakupenda sana mama, usijiombee kufa. Niliongea huku nikiwa najaribu kumfuta mama machozi yake. Hapana wanangu, nimechoka kuwatesa. Heri niwaache tu hivyo hivyo, ila sina jinsi. Sikuwa nataka kuacha hivyo. Hapana mama, mama nakupenda na kesho utapona. Mdogo wangu Mlokozi aliongea huku akiwa amekaa kando ya mama. Asante mwanangu, kesho nitapona kweli. Mama aliongea huku akiwa anatabasamu usoni. Ilinibidi nitoke nje huku nikiwa najifuta machozi yangu, maana nilikuwa nimelia sana. Nilienda mpaka kwenye kijiwe ambacho nilikuwa nikipata kazi. Kitendo cha kufika katika kijiwe hicho na kukaa, niliitwa na kijana mmoja huku akidai niende naye tukafanye kazi. Nilienda naye na kweli tulianza kufanya kazi. Nilifanya kazi huku nikiwa nawaza nyumbani, na hatimaye niliweza kupewa shilingi 5,000. Hivyo nilitoka katika sehemu hiyo na kwenda moja kwa moja mpaka kwenye duka la dawa. Nilinunua dawa ambazo nilikuwa nimeagizwa na dokta kununua. Baada ya kumaliza kununua, nilienda moja kwa moja mpaka nyumbani. Woga na wasiwasi vilinishika.
Baada ya kufika maeneo ya nyumbani na kukuta watu wakiwa wamezingira chumba chetu, nilijaribu kuondoa fikra ambazo zitanifanya nikose amani. Vipi, kuna nini? Nilimuuliza mama mmoja aliyekuwa mbele yangu. Mwanamke alikuwa anaishi humu amefariki. Kitendo cha kusikia hivyo, nilitamani ardhi ipasuke niingie mzima mzima. Nilijaribu kujikaza kuwapita watu hao waliokuwa wamezingira sehemu hiyo, sikuweza mpaka nilipopaza sauti juu. Mama, usife, sisi wanao tutaenda wapi? Niliongea kwa sauti ya juu huku nikiwa nalia. Hivyo watu waliokuwa mbele yangu walinipisha baada ya kuona mimi ndo mhusika mkuu. Nilienda moja kwa moja mpaka kwenye mwili wa mama. Nilijaribu kumtikisa mama mara kadhaa huku nikiwa naongea maneno mengi na mengine ya kumkufuru Mungu. Sisi tutaenda wapi kama Mungu umeruhusu haya yatokee? Niliongea huku nikiwa najigaragaza kama mtoto mdogo. Wananchi walinitoa nje huku wakinipa pole. Sikuona pole ingeweza kunisaidia kitu chochote, maana tegemezi wangu alikuwa ni mama kwenye maisha yangu. Nililia sana mpaka macho yalikuwa yamevimba. Sikuweza kuona vizuri kwa sababu macho yangu yalivimba sana. Na kweli wananchi na ndugu zetu waliweza kuchanga-changa ili waweze kumpeleka mama mochwari. Giza lilikuwa limetanda na kweli mwili wa mama ulipelekwa mochwari. Siku hiyo sikuweza kulala, maana nilijawa na mawazo mengi kichwani. Kama wazazi wangu wote walikuwepo, ndugu zangu hawakuweza kutusaidia. Leo hii wamefariki, wataweza kutusaidia? Niliwaza huku nikiwa najaribu kujifuta machozi yaliyokuwa yananibubujika kila muda. Na kweli mwili wa mama yangu ulizikwa kwenye makaburi ya Kishenge. Sikutaka kuamini kama ni kweli, ila niliamini baada ya kumwaga udongo kwenye kaburi la mama yangu. Baada ya kumzika mama, mwenye nyumba alidai kuwa ndugu zake na wazazi wetu watuchukue ili aweze kupata chumba chake, maana aliyekuwa anamsaidia ameshafariki, hivyo tumpishe katika chumba chake. Ndugu zetu nao walionekana kuridhia kutupeleka. Kila kitu kilichokuwa kwenye chumba hicho kiliuzwa, maana ndugu hao walikuwa wana nyumba zao nzuri tu. Mimi nilipelekwa kwa baba mkubwa na wadogo zangu wote wawili walipelekwa kwa mjomba. Na kweli baada ya kufika kwa baba mkubwa, maisha yalikuwa mazuri sana, maana baba alikuwa ni mwanasheria, hivyo maisha yake yalikuwa mazuri sana. Ila kila siku zilivyokuwa zikisonga ndivyo mabadiliko yalipokuwa yanaanza kutokea kwa mwanamke wake. Naam, huu ndio mwisho wa sehemu yetu ya pili ya simulizi yetu Mjumbe. Jifunze, kama mtu hakuweza kukumbuka kukusaidia wakati wazazi wako wakiwa hai, jaribu kumtathmini ni vipi atakusaidia kama wakiwa wamekufa.